Acha tukushukuru sana mtazamaji ambao kuendelea kufuatana na Matofali Media. Leo tumekuletea habari ya msanii mmoja ambaye anaitwa Matilda, wengine hivi ndo wanasema. Na ili kupata habari zetu mzuri na kujua Mati kipi kimesababisha hawezi kuhudhuria kwenye tamthilia ya Dunia ni kipi, enda kusubscribe channel yetu, alafu utaweza kupata habari nyingi kumuhusu leo. Na kwa kweli ukweli wote unasema kama unavyotazama hizo picha ni kumaanisha kama Matilda ni mgonjwa, ndio maana yake hakuweza kuhudhuria kwenye party iliyokuja. Watu wengi wakaanza kulalamika na kuanza kucomment eti kwa nini mimi leo unakuwa ni mwisho wa kufuatilia Dunia, lakini imeenda kuonesha kama Mati sio kusema ni kupenda kwake, hapana, sio kutaka kwake. Kwa kweli Mati alikuwa anaumwa, ndio ilikuwa tatizo. Na watu wengi walikuwa wana comment wanasema huyu Mati feki yani hajaweza kufikia vile vitu tunavyovitaka, tunavyovizoea kwa Mati, yani ile kudeka kwake, sijui kuongea kwake, yani havijakuwa sawa. Ni ukweli, muwe uvumilivu kwa kweli kusubiria Mati, kwa sababu yupo anakuja, na siku zote magonjwa sio kusema eti yanakuwa yanakatalia kwa mtu, hapana. Ni lazima utagonjwa na utaweza kufanya, utaweza kupona. Mati kwa kweli vituko vyake, nyote ambao mmemisi vituko vyake, kuongea kwake, sijui wanavyoingiza na manyanya, sasa hivi msubiri, yani ni lazima atarudi, kwa sababu watu wanasema eti Manyanya hajaweza kuigiza jinsi anavyoigiza alipoigiza na ule Matilda feki. Hapana, yani muwe mnaelewa vitu vingine, ila kwa kweli Mati wenu ni mgonjwa na muda ukifika mtamuona Mati wenu, kwa sababu hata Baba Asma ambao ni mkuu director wa tamthilia yetu ya Dunia kaposti kwenye channel yake ya TikTok akiwa anaomba msamaha akisema kwa kweli tunajua kama tumewauzi kwa kuwaletea Mati feki, ila samahani sana kwa kusemesha ukweli, Mati ni mgonjwa, Mati ni mgonjwa na mtatusamehe sana, muda sio mrefu atafanya nini, Mati atarudi. Ndio maana tunaweza kuambia mashabiki wote mnaomfuatilia Mati na mnaofuatilia tamthilia ya Dunia, muwe mnasubiri, yani msubiri kwa muda mchache, kwa sababu bado ni mgonjwa. Na jinsi mnavyoona hapa wakiwa pamoja na Matilda kwenye kushuti ilikuwa sio mbali sana, yani kumaanisha Mati kuna katatizo tu kama magonjwa kamemsumbua, ila Mati yupo na watu muwe mnamsubiria kidogo, kwa sababu ndiyo hatujakataa ni mtu ambaye mlikuwa mtayari mshamzoea, ila mngekuwa mnasubiri. Hata huyu jinsi Baba Asma alivyoandika kwenye akaunti yake ya YouTube akasema, tafadhali msingemkatisha yule mwingine tamaa, pia naye mpokee na mpe nguvu. Kumaanisha kama yule mwingine msingeweza kumkatisha tamaa, hapana, inabidi mpe nguvu na ajikute kama kumbe kuna watu niliwasaidia nao kumbe wananihitaji. So Mati ni mgonjwa, nadhani umefahamu kipi kimesababisha Matilda hakuonekana, na kumbe inabidi tumpe nguvu yule mwingine ambaye kunatusaidia kufanya nini, kuendelesha tamthilia yetu. Endelea kujiunga na Matofali Media ili uweze kupata habari nyingi.